Wako.
Nilisahau mkuu, ila ngoja nikaongee naye.
Kamwambia haraka sana kabla hajafanya maamuzi makubwa.
Sawa. Mke wangu. Mke wangu, si uliniambia unarudi kesho kutwa au?
Kumbe ndo maana eh? Jamani, kwa nini mimi tu? Kila mtoto ninayejifungua anakufa.
Ni mipango ya Mungu, mke wangu. Mi naamini Mungu kuna kitu kikubwa anatuandalia. Kwa hiyo tuwe na subra.
Nimechoka kusubiri, nimechoka. Ndugu zako mimi watanichoka, watanifukuza.
Usijali mke wangu, mimi ndo niliyekupenda na sio ndugu zangu. Kwa hiyo niamini mimi, ipo siku tutapata kitu.
Hivi mimi nilikuwa na staili yote haya? Kuna kitu kibaya labda niishie kukufanyia kwenye maisha yako mimi, ndio maana umeamua kunilipa haya. Hivi unajua mimi napitia maumivu kiasi gani? Unajua mimi najisikiaje? Mbona wewe ni mnyama sana.
Mke wangu, naomba unielewe, ni umaskini mke wangu ndio umenisababishia hivi. Natamani leo na kesho mke wangu tuishi maisha mazuri, ndio maana napambana. Hichi tulichokipata mke wangu, kumbuka umaskini tuliopitia nyuma. Nilikuwa naumia sana, kuna vitu unaniomba mke wangu unakosa, nilikuwa vinaniumiza.
Umaskini, umaskini unaua watoto wako, umaskini unatoa damu yako ili upate hela, hela ya haramu. Unaua mtu, unadhulumu nafsi ya mtu ili upate hela, afu unaita utajiri, eti uondokane na umaskini. Nani alikwambia nataka hela zako? Kuna siku nishakwambia nataka hela? Kuna siku nishakwambia nataka magari? Ningetaka wenye hela si ningewafuata huko. Kwani umenifanyia hivi?
Mke wangu,
Kwani umenifanyia hivi? Kwani mimi nilikuwa na stahili ya maumivu? Mbona umeniumiza sana?
Naomba unisamehe mke wangu, tunaweza tukazungumza hivi. Mke wangu, na masharti magumu, na sijafanya hivi kwa ajili ya ubinafsi wangu, nimefanya kwa ajili ya masharti.
Wewe ni mbinafsi, wewe ni mbinafsi. Nakuchukia sana Darking. Yaani katika watu ambao niliwahi kukutana nao kwenye hii dunia na najuta ni wewe. Ningekuwa naweza kurudisha muda nyuma, ningerudisha nisijuane na wewe. Nakuchukia, baki na maisha yako.